Kwa operesheni ile nzao akanyonyesha, alafu baadaye akabeba mimba tena. Baada ya kukamilisha miezi 5 hiyo mimba, ikawa kama siku moja akaniambia kwamba mama, najisikia kwenye kidonda changu panauma sana, kuna nini? Akasema kwamba lakini nimejaribu kupeleka mkono nikawa kama vile nyuzi kama vile imekatika. Nimeingiza nikaona kama vile kuna kajeraha kamefunguka kabisa. Baada ya hilo nikampigia baba simu, baba wa kiroho. Akasema kwamba hebu kamwangalie vizuri tuone kwamba ni nini kinachosababisha yote hayo. Kweli nikamwangalia na mimi nikashuhudia kabisa kwamba pale pamefumuka, ile nyuzi yake imefumuka. Baada ya kuangalia pale nikaona anatoa usaha. Lakini baada ya kutamka mtumishi wa Mungu neno kwamba hicho kidonda na kiziba sasa hivi, yani akapona na akajifungua tu kwa zahanati ya kawaida. Sasa hivi ananyonyesha mtoto ana mwaka mzima. Ushuhuda wangu ndio huu, nashukuru sana. Nawaambia jamani, ambaye hawajafika hapa, kuna ufungulivu pia kuna utajiri huko hapa. Yaani yoyote yule ambaye anayesikia hii sauti, ninachokiongea ni kweli kweli kweli, watu wanatendewa.
Amina mama, Mungu akubariki sana, Mungu akutendee mema, endelea kufurahia upako na uponyaji wako. Mama, unaitwa nani? Unatokea wapi?
Mimi naitwa Grace.
Nini Mungu amefanya kwenye maisha yako?
Mungu amefanya, nilikuwa na uvimbe hapa. Nimetembea hospitali wakaniambia wanipeleke operation huko Dodoma, wanipasue. Basi nikakosa hela, waliniambia milioni 1. Ndio nikarudi nyumbani nikaanza kukunywa mavidonge kwingine tu. Mtu mmoja akaja nyumbani akasema, wewe nenda Mpanda, kuna baba Josia anatibu, anawaombea kweli, utakwenda kupona tu hilo liuvimbe, usiwe na wasiwasi. Ndio maana nikaondoka kuja huku na miguu zangu hivi zinavimba hizi, lakini siku zote hizi ananiombea, naona liuvimbe nimelikosa, limeisha, labda yamebakia mamiguu tu.
Uvimbe umeisha kabisa. Hebu bonyeza tuone. Bonyeza kwa ajili ya faida ya watazamaji. Mtazamaji wetu unayotutazama wakati huu, huyu mama alikuwa anasumbuliwa na uvimbe miaka mingi sana, na anasema ameenda hospitalini lakini hakufanikiwa uvimbe wake kupotea. Baada ya kuja hapa kukutana na mtumishi wa Mungu baba yetu Nabii Joshua na kutamka neno, uvimbe wake umeisha kabisa, uvimbe umepotea.
Umepotea, zimebakia miguu tu hizi, lakini namng'ang'ania Bi Yosia mpaka aniponeshe miguu, namng'ang'ania kwa jina la Yesu.
Amina. Amina.
Siondoki hapa mimi mpaka miguu zangu hizi zipone, nashindwa kutembea, ila la tumboni limeisha kabisa, hili hapa limeisha kabisa, nimepona.
Amina. Amina. Amina.
Ndio maana nang'ang'ania tu hapa, siendi nyumbani.
Mungu akubariki sana mama.
Amina.
Mungu aliyekuponya uvimbe ataponya na miguu katika jina la Yesu.
Amina baba.
Endelea kufurahia uponyaji wako.
Haya.
Unaitwa nani? Unatokea wapi?
Kwa majina naitwa Pendo William.
Nini Mungu amefanya kwenye maisha yako?
Naamini baba, nilifika hapa nilikuwa na miaka 10 nateseka tangu niolewe. Nilipoolewa tu nikaanza kusumbuliwa tumbo, tumbo ikaanza kunisumbua kweli, nilikuwa mtu wa kulala. Nikaanza kuzunguka kwenye waganga, nikaenda kwenye waganga napona, nikipona narudi nyumbani, nikifika nyumbani tena naanza. Nilifika sehemu nikakataa dawa yoyote, nikasema nasikia huku mtumishi Nabii Elia anatumika huku anaponyesha watu, bora nipeleke huko. Wenyewe wakasema haya, sasa twende tukupeleke huko. Nikaja huku sasa, nikafika humu akaniombea baba yetu, nikapona.
Amina. Mungu akubariki sana, endelea kufurahia upako. Ndugu mtazamaji unayetutazama wakati huu, tulikuwa na shuhuda, tulikuwa tunaendelea na shuhuda, watu wanaendelea kuponywa, watu wanaendelea kutendewa miujiza mingi mikubwa sana hapa Mpanda. Lakini pia usitoke kwenye TV yako, endelea kutufuatilia, endelea kufuatilia vipindi vyetu vya Sauti ya Uponyaji. Mungu akubariki sana, Mungu akutendee mema.
Tukutane siku ya kesho, maana imebaki siku moja tu ya kesho. Tunaamini kesho itakuwa ni kesho ya baraka kubwa sana kwenye maisha ya watu. Miujiza mikubwa itaenda kutendeka siku ya kesho, mambo makubwa ya ajabu. Mungu ataenda kumtumia mtumishi wake baba yetu Nabii Joshua hapa Mpanda kwa ajili ya kufufua wafu, kwa ajili ya kuponya viwete, kwa ajili ya kuponya vipofu. Siku ya kesho usipange kukosa. Asante.